Katika kupinga na kupiga vita vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia wanawake na watoto visiwani Zanzibar, wanakijiji wa Shehia mjini Ole kisiwani Pemba wameamua kuweka adhabu mbadala juu ya watendaji wa vitendo hivyo kwa kuwapiga bakora hadharani, kwani matukio hayo yalikuwa yamekithiri katika maeneo hayo.
Tulipoona hali hii ipo, tuliweza kuanzisha kamati ya maadili. Lakini kabla ya kamati ya maadili lilikuwa likidhibitiwa ni kamati ya msikiti. Kamati ya msikiti kwa upande wa Petu, kabla ya kwenda kishehia nzima, kwa kweli tulikuwa tukiwafuatilia si hapa Petu mjini Ole kama kamati ya msikiti, na tukiwabaini wale vijana, kwa kweli tulikuwa twaja nao mbele ya msikiti, tutatoka msikitini nje ya msikiti, akiwepo mzazi wake. Na kwa sababu tuliamua kuwa tuwatie adabu kidogo, kama kuwaadabisha tu, kwa yeye mzazi mwenyewe binafsi, si mwana kamati, yeye mzazi basi ndiye ambaye alikuwa akifanya kitendo hicho. Kama panaamuliwa watoe bakora 6, kwa alikuwa akipiga yeye mzee, bakora 3 alikuwa akipiga yeye mzee, namna kama hiyo. Na licha hayo ya udhalilishaji, pia tulikuwa na maswali ya wizi, pia tulikuwa tukifanya hivyo. Kwa maana hiyo, baada ya muda tukaona kwa hili kwa kweli Waole tuko pamoja. Kwa hiyo tukapitia msikiti baada ya msikiti ili kuwapa shauri juu ya hili. Kwa kweli na wenzetu wakaliunga mkono. Baada ya kuliunga mkono, ndio maana tukaunda kamati ambayo itakuwa inaitwa ya shehia. Kwa hiyo hii mpaka sasa hivi ndio ambayo tuko pamoja nayo katika kufanya hili ili kushirikiana kwa shehia nzima.
Hata hivyo, wanakijiji hao wa mjini Ole wamesema wamepata mafanikio makubwa juu ya kukomesha matendo hayo kwa adhabu hiyo waliyoweka.
Hali hii tumeipokea kwa mikono miwili, kwa sababu kiasi fulani imetusaidia kwa vijana wetu, kwa sababu tulikuwa tukisema sisi wenyewe tu wazee, jamani kuna hili, lakini baada ya kuundwa hii kamati kiasi fulani imetusaidia sana. Ukweli halipo katika kwamba tunawakashifu, kwa sababu wanapokuja ile hukumu inayotolewa inatolewa kwa mujibu wa age ya mtoto mdogo. Kama hao hapo tunajua kama ni bakora 2 3, akinzidi huyo tunajua ni bakora 4 5. Kwa hivyo hakuna mzee yote aliyolalamika kwamba mtoto wangu afanywa hivi afanywa hivi, bado haijatokea.
Wao kwa wao kubakana, wao kwa wao kufanyiana ulawiti watoto wa kiume. Ilikuwa hiyo ilikithiri na ikatutia mashaka sana katika shehia yetu ya Mjini Ole, na ndio maana tukaunda kamati ya maadili kusimamia haya matendo haya. Lakini kwa kuthamini mchango wa viongozi wa dini, ile kamati tukaielekeza sana katika msikiti. Yaani tukaanza kutoa elimu misikiti yote iliyopo kwenye shehia zetu. Kutokana na kufanya hivyo, vitendo hivi vimepungua kwa asilimia kubwa, kwa sababu ilikuwa hata hapa sokoni tulipokaa, ukija wewe usiku hukosi watoto 6 7 wanafanya hivyo vitendo. Lakini sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, vimepungua kwa asilimia fulani.
Sheha wa Shehia mjini Ole hakusita kuongezea neno juu ya kuundwa kwa kamati ya maadili katika shehia yake na kuwataka wananchi kutoa taarifa ya matokeo hayo pindi yakijitokeza.
Hasa kwa shehia yangu ndio nayoisemea, ningeomba wasijaribu hasa suala hili la watoto kulawitiana, wasilionee aibu. Likitokea katika kijiji chochote kati ya vijiji vyetu hivi tulivyo navyo, basi waje waniripotie, na sisi tutakaa kama watu wazima na tutalipatia suluhu.